Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbilenge mbilenge za kimichezo, na leo nienda kugusia juu ya vitu ambavyo vinaendelea, hususan dabi ya Kariakoo kuahirishwa Simba Sport Club mara baada ya kutoa taarifa kwa umma, na Young Africans jana usiku wametoa taarifa kwa umma juu ya mchezo namba 184. Na hapa niko na mzee Kaburu. Mzee Kaburu, heshima yako.
Heshima.
Kwema?
Kwema, vipi hali?
Kumekucha.
Kumekucha.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela unaendelea.
Kumbe hichi ambacho mlichokifanya usiku wa kuamkia tarehe 8 pengine mlikuwa mnajua, manake kwa taarifa ya umma ya Young Africans ilikuwa inasema mlikaa kikao na Simba Sport Club. Kwenye kikao hakuonesha nia kutaka uwanja wa Benjamin Mkapa kutumia mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wao tarehe 8.
Hizo taarifa kwanza mimi binafsi zilinistua sana kwa sababu tayari nilishakata tiketi. Toa 30,000 yangu, nimetoa 30,000 ambayo ningewapa watoto wangekula, lakini nimekata tiketi kwa sababu nilikuwa nataka nikaangalie burudani. Baada ya futuru nitaka nikaangalie burudani, lakini baadaye zikatoka taarifa kwamba Simba, na wakati wanaenda mazoezini Simba mimi nimewaona, lakini baadaye tukapata taarifa kwamba wamezuiliwa kuto kufanya mazoezi kinyume cha kanuni. Kanuni za FIFA, CAF na TFF zinasema hivyo kwamba siku moja kabla ya mechi timu mgeni lazima afanye mazoezi muda husika ule wa mechi.
Hapo hapo kwenye kuzuiwa kwa Simba Sport Club, jana taarifa ya Young Africans ilieleza kwa undani juu ya swala hilo. Simba Sport Club kwenye kikao ambacho walichokaa tarehe 7 mchana kwenye hoteli ya Spice walisema kuwa Simba hakutoa taarifa kama atautumia uwanja ule kwa mazoezi, ila ghafla tu usiku wakamwona Simba Sport Club wameibuka na gari kadhaa hivi kuja kufanya mazoezi, huku mchana alisema hatotumia ule uwanja wala hakutoa taarifa hiyo, kwa mujibu wa Young Africans, taarifa yake kwa umma iliyotoka jana usiku.
Haya ni maneno ya propaganda. Haya ni maneno ya propaganda na si kweli, kwa sababu siku moja kabla ya mechi kuna kikao cha mechi. Katika kikao kile cha mechi wahusika wote wa mpira walikuwepo. Simba ni wana viongozi weledi na Simba ni watu wa mpira. Hawana mambo ya ubabaishaji. Unaona, kama angekuwa hawaendi wangesema, ilikuwa haina haja. Na walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kucheza mechi na ndio maana wameenda kufanya mazoezi ya mwisho. Hizo habari hizi ni za uongo kwa sababu hata sasa hivi mitaani kote utasikia taarifa kwamba eti Simba walienda na kosta nzima ya mbuzi. Alafu wameenda na mashehe kosta nzima, kwa maana mbuzi 60 na mashehe 60. Sasa pale kulikuwa kuna maulidi. Pale Simba ni gari niliyoiona mimi Simba ni moja ambayo ilikuwa ni gari moja ya wachezaji, na kama sikosei niliona gari ndogo moja au mbili hivi za viongozi.
Wale walikuwa ni viongozi wale.
Viongozi. Na kwanza mimi siamini 100% kwamba uchawi unawezesha timu kushinda.
Uchawi?
Unawezesha timu kushinda.
Kumbe kuna baadhi ya timu inatumia hiyo njia ya kishirikina.
Kwa sababu ndiyo imani iliyopelekea Yanga kusema Simba hapa hawafanyi mazoezi.
Simba si hakutoa tamko kama atafanya mazoezi.
Kama hakutoa tamko, hakuwepo kwenye kwa nini alienda kwenye kikao cha nani? Ina maana kwamba nani kikao cha mechi viongozi wa TFF na bodi ya ligi walikuwa hawakijui.
Walikuwepo wote, ila kwenye hicho kikao Simba hakutoa tamko.
Nakuuliza hivi, wewe unaweza kupiga hodi chumbani kwako? Wewe unaweza kupiga hodi chumbani kwako? Si ukifika unaingia, hata kuna nani, kuna umekuta hakuna kufusi, unaingia tu kwa sababu unajua hichi chumba ni changu na anayekaa humu ni mke wangu. Watu wote wanajua utaratibu ukoje.
Ila Simba alikuwa mwalikwa, sio mgeni rasmi.
Alikuwa kwa hiyo sio ligi, ni mechi ya kirafiki.
Si ndio mwalikwa?
Kaalikwa na nani?
Young Africans walikuwa mgeni rasmi.
Yanga hamwaliki Simba. Kuna watu wanasimamia ligi ambao ni bodi ya ligi. Yanga hana uwezo wa kutualika sisi. Unaona bwana? Mechi ile inajulikana, TFF inajua, bodi ya ligi inajua, baraza la michezo wanajua, wizara ya michezo wanajua. Hii taarifa kwamba eti wameenda bila taarifa, na taarifa gani?
Kuna utaratibu wanasema.
Taarifa. Nakwambia hivi, hapa inaweza kafa mtu upande wa pili na uwezo ukaenda ukazika. Uwezo mpaka sio uje uambie bwana pale pana msiba. Ushaelewa bwana? Simba wanafahamu, Yanga wanafahamu, TFF wanafahamu, bodi ya ligi wanajua, wizara inajua, kila mtu anajua kwamba siku ile Simba lazima akafanye mazoezi pale.
Hapo hapo Young Africans
Na meneja alikuwepo, kamishna wa mechi alikuwepo. Ila walitoa matamko akasema kwamba wamepata mamlaka kutoka juu kwamba Simba asifanye mazoezi. Mimi kwanza nawapa big up viongozi wa Simba wakiongozwa na Magoli kwa msimamo huu walioonyesha. Huu ujinga nafikia ufikie mwisho uishe. Kwa sababu gani? Mimi nakuhakikishia ndugu mwandishi, iko siku Na si muda mrefu kama tutaendelea hivi tutafungiwa na FIFA.
Tutafungiwa kutokana na nini?
Na FIFA. Kutokana mamlaka zinaingilia michezo. Kwa sababu mtu anakuambia mamlaka imesema. Mamlaka ni nani? Mamlaka inayosema ni TFF na bodi ya ligi.
Na upande wa pili kwa mujibu wa taarifa yao wanaomba walioko kwenye bodi ya ligi wale wajiudhuru, manake wanaopeleka mpira wetu chaka. Kwenye taarifa yao jana iliyotoka ya Young Africans
Hilo sasa wanaliona leo sasa. Unakumbuka ile mechi ambayo Yanga ilikuwa icheze ikaahirishwa kutokana na mambo ya kiserikali. Simba wanaingia, Yanga wanatoka.
Saa 1 kwa saa 11
Wamesahau hayo. Leo hii ndio wanaiona bodi ya ligi haifai. Sio kweli. Lazima kama alivyosema kiongozi wetu Magori, ni lazima waliofanya hivi wajulikane na ikiwezekana sheria ifuate mkondo wake ili kukomesha mambo haya. Kwa sababu tukiendelea hivi mpira wetu unaenda kufa.
mpira wetu, na jana wakawafuata Bunju kule.
Unaenda kufa. Sasa ndio maana mimi nasema hivi, Manara, Haji Sunday Manara amekosea kitu hichi kimoja tu, kuhamia Yanga. Lakini maneno aliyosema Manara wakati yuko Simba yuko sahihi kabisa kwamba Yanga wenye akili wawili. Wengine hata kama kasoma mpaka kitabu kinasimama, lakini akili hamna. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe bodi ya ligi ishatangaza, TFF ishatangaza kwamba mechi imeahirishwa itapangiwa tarehe nyingine. Unaondoka hapa unaenda Taifa na unajua kabisa mechi leo hamna. Alafu siku ya pili yake unaondoka tena unasema natafuta Simba wako, unaenda Bunju. Hivi ni uache shughuli zako ni hivi kwa wewe mzima kweli wewe?
Wanasema utaratibu wa ku cancel mechi ni masaa 72, ila mpaka saa 4 bodi ya ligi wenyewe walipublish kuwa mchezo upo, na taarifa imekuja kutoka mara baada ya watu wengi sana kujua mchezo upo, ndio maana hata wenyewe maandalizi yao waliofanya wakaenda uwanjani.
Unajua neno dharura? Unajua neno dharura? Ehe, kuna watu katika vikundi, katika taasisi wana katiba zao kwamba bwana tutakutana labda baada ya miezi 6, lakini wameweka dharura. Likitokea jambo la dharura tutaitana. Unaona bwana? Kwa hiyo dharura ndio imeifanya TFF na bodi ya ligi waseme wamekutana kwa dharura kwa baada ya tukio. Unaona bwana? Baada ya tukio.
Kwa hiyo ilikuwa ni dharura.
Ile dharura kwa sababu hakuna aliyetegemea kama utatokea ujinga kama ule. Ule ni ujinga, mimi nauita ujinga. Ujinga leo ufanya Yanga, ule ni nauita ujinga.
Kwani kafanya Yanga ule?
Yanga ndio amefanya. Kwani Simba si wameenda wafanye mazoezi kwa ajili ya mechi ya kesho?
Watu wengi wakienda mbali kuwa pale nje ya geti kulikuwa hamna mtu yote aliyovaa jezi ya Yanga. Why Simba Sport Club wakaenda moja kwa moja kwa Young Africans aliyofanya kitendo kama kile?
Unajua sisi watu wa mpira tunajuana. Hata kama hukuvaa jezi inaashiria wewe ni Simba au ni Yanga. Tunajuana watu wa mpira. Tunajuana kwamba yule ni fulani, yule ni fulani na yule ni Yanga, yule ni Simba. Tunajuana. Kwa hiyo hata wakienda kwenye kamera tutajua huyu ni fulani, huyu ni fulani. Hata mimi niende pale nivae suti, nijifanye mkubwa, lakini mtu akiniangalia kwenye sura atajua yule si jamaa wa Simba yule. Kwa hiyo tunajuana kwamba huyu ni Simba, huyu ni Yanga. Hiyo tunajuana. Kwa hiyo wale kwenda kuzuia hiyo mechi ni watu wa Yanga. Cha kushangaza na cha kusikitisha, kuna idara ya ulinzi pale. Lakini inaonekana ilikuwa kama inawasaidia Yanga kwenye ile tukio.
Inawasaidia?
Yanga kwenye ile tukio walikuwa kazini, lakini kama kweli walikuwa kazini na kwa haki, basi mimi naamini Simba wangefanya mazoezi.
Wenyewe walikuwa kazini pale. Pale jana.
Wangefanya mazoezi kwa sababu mabao za Yanga hawezi kuwa wababe mbele ya askari.
Hapo hapo na upande wa pili wamesema hiyo mechi hawaichezi tena na hawaijui tena hiyo mechi. Mechi imeishia hapo, wamesema hawachezi mechi na wanataka alama zao tatu.
Yanga wenyewe kama wanavyojiita kwamba wao ndio wenye nchi sijui na nini, lakini ifikie mahala mambo yakome. Kwa sababu gani? Taratibu zifuatwe. Yanga wasibembelezwe. Wala Yanga wanabembelezwa, yani wamekuwa kama mtoto, kama yai vile.
Kumbe anabembelezwa.
Wakisema hivi watu wanafuata, wakisema hivi wanafuata. Kwa hiyo ifikie mahala sasa mamlaka ya soka, mamlaka ya mpira isimame kwenye sheria. Hii habari kwamba kuna neno busara, tutumie busara, busara. Hivi ndio imetufikisha hapa tulipofika.
Masuala ya busara busara.
Busara hizi ndiyo imetufikisha hapa tulipofika, kwa sababu kama ingekuwa hakuna neno busara, si busara, si busara, Yanga wasingezuia Simba kufanya mazoezi pale, kwa sababu wangeogopa. Ziwekwe kanuni na sheria kali. Kwamba wewe ukifanya hivi basi Unapokonywa pointi, unashushwa daraja. Yaani bila kuangalia, unaambiwa ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, hutamuua kwa sababu atakavyolalamika na kukupigia magoti na kulalamika. Lakini kama mamlaka ya soka itaacha ubabaishaji, mimi nadhani mambo haya yasingekuwepo.
Watu wengi sana waliumizwa na kile kitendo ambacho kilichofanyika tarehe 8, mchezo kutokupigwa, na watu wengi wakaenda mbali wakasema Simba Sport Club kwa ukubwa wake barani Afrika angeonyesha ukubwa wake, angecheza mchezo alafu masuala mengine angefuata huku nyuma, ya mfano masuala mengine ya sheria.
Hivi wewe hilo unalikubali wewe kama wewe mwandishi kwamba mtu kafanya kosa alafu asema mimi namsamehe mwaka wote tutajadili? Inawezekana hiyo?
Mbona kuna ile swala la Pamba Jiji, Simba alipigwa na kupigwa kabisa na hakufanya mazoezi, Simba alitolewa kabisa.
Sakata la Pamba na Simba ni vitu viwili tofauti. Na sakata la Yanga tofauti. Alafu vile vile lazima uelewe mechi ya Yanga na Simba ni tofauti ya Simba na Pamba. Ni vitu viwili tofauti. Wasiegemee huko, wasitafute sehemu ya kujitetea. Waliofanya ni ujinga na ni uzembe. Watu wamepata hasara, makampuni yamepata hasara, mashabiki na wapenzi na wanachama wamepata hasara.
Wanasema chanzo ni nyie, hasara yote ubaya ubwela.
Chanzo ni Yanga kwa sababu wao ndio walikuwa wenyeji wa mechi. Wangelijua hili wasingefanya ujinga huu. Na mimi nakuhakikishia ndugu mwandishi. Ndio maana ilifikia mahala wamekaa miaka 26 hawachezi makundi.
Wamekaa
Miaka 26 hawachezi makundi.
kwa hivi vinavyoendelea.
Kwa sababu gani? Wakifikia hatua wanapata viongozi wamenyooka, Yanga wanayumba. Wao washazoea magumashi magumashi yani.
Kwa hiyo viongozi wa Yanga wamenyooka.
Wakipata viongozi wa mpira walionyooka, kwa mfano mamlaka ya mpira, Yanga wanayumba kwa sababu Yanga washazoea kubebwa bebwa. Huo ndio ukweli.
Okay, shukrani.
Asante sana.